Mungu tunaomba hekima, waimbaji tuweze kuhubiri habari njema, watu waokolewe. Tunaomba maarifa ya kusema na viongozi kwa ujumla, wakujue Mungu. Katika maandiko mtumishi wa Mungu Sulemani aliambiwa na Mungu, omba utakalo nikupe. Sulemani alimwambia Mungu, naomba hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa. Ndugu zangu, nami nawasihi viongozi, muombe hekima na maarifa, muongoze vema Tanzania. Ndugu yangu, tafuta hekima kwa mambo yote ufanyayo, mtangulize Mungu. Hapatakuwa mtu awaye yeyote awezaye kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Tunaomba hekima,
Tunaomba hekima,
hata kwa kunena kwetu, tujalie hekima.
Maishani mwetu.
Hekima ni bora sana kuliko mali,
Tunaomba hekima,
tujalie hekima.
Tunaomba hekima maishani mwetu.
Hekima ni bora maishani, haifananishwi na chochote mpendwa. Hekima ni bora kuliko mali, haifananishwi na chochote ndugu yangu. Hekima ni bora sana kuliko mali jani, haifananishwi na chochote. Ukiwa na cheo au mali, hekima maarifa yahitajika sana. Ndugu yangu, tafuta hekima kwa mambo yote ufanyayo, tangulize Mungu. Ndugu yangu, tafuta hekima kwa mambo yote ufanyayo, mtangulize Mungu. Kiongozi wa familia, kama unanisikia, hekima maarifa yahitajika sana. Ni Mungu pekee alikuamini mpendwa, uwe kiongozi bora kwa familia. Wenye viti, watendaji na madiwani wote, hekima maarifa yahitajika sana. Wabunge, mawaziri na marais wote, hekima maarifa yahitajika sana. Ndugu zangu, ni Mungu pekee amewateua muwe viongozi bora kwa taifa, mumjue Mungu. Mataifa mbalimbali, kama mnanisikia, nafasi za uongozi mlionao, hekima maarifa yahitajika sana, muwe viongozi bora kwa mataifa yenu. Viongozi wa dini kwa ujumla, nafasi za uongozi mlizo nazo, ni Mungu pekee amewachagua. Hekima maarifa yahitajika sana. Simameni kwenye imani zenu, Mungu wa mbinguni ajitukuze kwenu siku zote.
Za maisha yenu. Tunaomba hekima
Tunaomba hekima
hata kwa kunena kwetu, tujalie hekima.
Maishani mwetu.
Hekima ni bora sana kuliko mali,
Tunaomba hekima,
tujalie hekima.
Tunaomba hekima maishani